بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447, katika darsa ya tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suratul Maida, na tulikuwa tumeanza katika kikao kilichopita kusoma maelezo ya Imam Ibn Kathir rahimahullah ya aya 41 na 42, na tulifikia katika kusoma maelezo ya aya 41 kauli ya Imam Ibn Kathir rahimahullah aliposema: wa inda Muslimin anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam utiya biyahudiyyin wa yahudiyatin qad zanaya. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anukuu hadithi katika Sahih Muslim kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa Yahudi mwanamume na mwanamke wamepatwa na mashahidi kuwa wamezini. Fantalaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta jaa Yahuda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka mpaka akawajilia Mayahudi waliomwita ili kuhukumu baina yao katika suala hili. Faqala ma tajiduna fi at-taurati ala man zana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza Mayahudi, kwani mwapata hukumu ya mwenye kuzini katika Taurati nini? Ni ipi hukumu yake? Qalu, Mayahudi wakamjibu, nusawidu wujuhahuma wa nuhammimuhuma, sisi anapozini mwenye kuzini mume na mke huwapaka mashizi katika nyuso zao, au huwapaka, jazakallahu khair, rafa Allahu qadrak, kwa kutumia makaa nyuso zao. Wanahmiluhuma wa nukhalifu baina wujuhihima wa yutafu bihima, kama tulivyosoma katika hadithi katika kikao kilichopita kuwa walikuwa wasema wao mbeba juu ya punda akiwa ameelekea kinyume na vile anavyompeleka punda mtu kawaida, bimaana waangalia nyuma ili kila mmoja amuone, kisha azungushwe kwenye soko. Na hii si kweli, siyo hukumu katika Taurat. Walikuwa wamwambia uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipoeleza maelezo haya ya uongo, na ndiyo tabia ya Mayahudi, qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, ileteni Taurat kisha muisome ikiwa kweli yasema hivyo. Ileteni Taurat muisome ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na hivi ndivyo inavyokuwa, maandiko yatazungumza ukweli katika suala hili, ikiwa ni ya kweli wanaoyasema au ya uongo yatajulikana. Qala faja'u biha faqara'uha, Mayahudi wakaja na Taurat wakaisoma mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta idha marra bi ayati ar-rajmi, walipopita katika aya inayozungumza ar-rajm, kuwa apigwa mawe anayezini akiwa ashaingia katika ndoa. Wadaa al-fata alladhi yaqra'u yadahu ala ayati ar-rajm, Yule kijana aliyekuwa akisoma akaweka mkono wake akaiziba ile aya isionekane. Na hii tabia hii inayozungumzwa kuhusu Mayahudi, Muislamu hatakikani awe nayo, atakikana ajiepushe sana na kujifananisha na tabia mbovu kama hizi za Mayahudi. Lakini hakuna mubtadi' yoyote duniani isipokuwa achukia zile nusus zinazorudi ile bid'a anayoifanya. Kama vile walivyokuwa Mayahudi hawataki ile aya ionekane inayokwenda kinyume na matamanio ya nafsi yao wanavyotaka. Na ndio utaona kwa mfano, huwezi kumuona mtu wa bid'a akizungumzia nas inaozungumza kinyume na vile yeye anavyofanya. Bimaana wajaribu kukwepa kuzungumzia hadithi ama aya katika Quran ambazo ziko wazi katika kuwarudi yale wanayoyafanya. Na bila shaka huwezi kukosa katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kinachowarudi ahlul bid'ah. Mambo yako wazi, lakini utaona wakwepa, hawataki ionekane. Na hawa Mayahudi ndio mtindo wao. Jamaa kaika mkono, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni an-nabiyul ummi, hajui kusoma wala kuandika, alayhi salatu wassalam. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kuandika wala kusoma. Kwa yule bwana akasoma kaika mkono pale. Wa qaraa ma baina yadayha wa ma waraaha, kisha akasoma yale yaliyoko mbele, nyuma na mbele huko, akaruka ile aya ya rajm, hakuitaja ile aya. Faqala lahu Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam ambaye ni sahaba mtukufu, asili yake alikuwa ni Myahudi, bali ni katika ulama uliyahud, katika wanawavyuoni wa Mayahudi, aliyesilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Abdullah ibn Salam alikuwa yuwajua yule bwana ameziba ile aya, na yeye yajua sababu yeye ni mwanachuoni. Faqala lahu Abdullah ibn Salam wa huwa ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Salam akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, au akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, murhu falyarfa yadahu, muamrishe yule kijana aondoe mkono wake pale. Farafa yadahu, yule bwana akanyanyua mkono wake. Fa idha tahtaha ayatu rajm, chini ya mkono wake ameficha ile aya inayozungumza kupigwa kwa mawe. Faamara bihima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farujima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wakapigwa kwa mawe wale waliozini, na hii ni kwa kuwa washaingia katika ndoa. Qala Abdullah ibn Umar kuntu fi man rajamahuma laqad ra'aytuhu yaha min alhijarati binafsihi, mimi nilikuwepo katika wale waliowapiga mawe hao wawili, na nilimuona yule bwana yale mawe yalivyochacha akawa yuwamfunika yule mwanamke mpaka yeye mwanzo akaanguka, kisha yule mwanamke pigwa kwa mawe mpaka wakafa. Kwa hiki kisa hapa alichokitaja Imam Ibn Kathir katika Sahih Muslim chazungumzia matukio yanayofungamana hii aya tuliyoisoma. Kwa hii ni tabia ya Mayahudi, wao wanachokitaka katika maandiko ni kile kinachokwenda na matamanio ya nafsi yao, kikienda kinyume hawakitaki. In utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tu'tauhu fahdharu, mkipewa kile ambacho nyinyi mwataka kubalini, msipopewa mnachokitaka kataeni. Warawa Abu Daud an Ibn Umar qal ata nafarun min al-yahudi fada'u Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam ila al-Quff wa huwa wadin kanat taskunuhu al-yahud, ni bonde walikuwa wakiishi Mayahudi. Al-Quff sehemu walikuwa wakiishi Mayahudi. Kwa walikuja wakamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kule, kuna jambo ataka ahukumu. Fatahum fi baitil midras, baitil midras almakan alladhi yakunu dirasatuhum, mahali ambapo wasomeshana, kama vile sehemu madrasa, ile sehemu wanaposomeshana. Kaja paka pale.
Faqalu ya Abul Qasim inna rajulan minna zana bimra'atin fahkum. Kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima, ya Abul Qasim, bwana mmoja amezini na mwanamke, hukumu baina yao. Qala wa wada'u li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wisadatan fajalasa alaiha, wakamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mto akakaa juu yake ili atoe hukumu. Thumma qala tuni bit-taurah, Mtume sallam akamwambia leteni Taurat, kabla sijahukumu leteni Taurat. Fautiya biha, akaletewa Taurat. Fanaza'a alwisadata min tahtihi wa wada'a at-taurata 'alayha, Mtume sallam akautoa ule mto chini yake akauweka ile Taurati ikawekwa juu yake. Waqala, kisha akasema, amantu biki wa biman anzalaki, mimi nakuamini na naamini yule namuamini yule aliyekuteremsha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu tumeamrishwa tuamini vitabu vyote vilivyopita, ingawa Quran ni muhaimin, imefuta hukumu ya vitabu vyote vilivyopita. Thumma qala tuni bi'alamikum, Mtume sana akamwambia nileteni yule aliye na ilmu katika nyote, nileteni hapa asome. Fautiya bifatan shabin, akaletewa kijana. Thumma dhakara qissat ar-rajmi nahwa hadithi Malik an Nafi'. Aywa, akataja kama vile tulivyoeleza katika ile hadithi. فهذه الأحاديث دالة على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حكم بموافقة حكم التوراة. Na hizi dalili ziko wazi kwa Mtume sallama alihukumu kwa hukumu inawafikiana na Taurat. Walaysa hadha min babi al-ikrami lahum bima ya'taqiduna sihhatahu, na hii si katika kuwa ati Mtume sallam awakirimu kwa kile ambacho wao wakiitakidi. Kwa mfano ambie haina neno hukumia nena na Taurat, la, si maana yake hiyo. Liannahum ma'muruna biittiba'i shar'i al-Muhammadi la mahalata, sababu wao wameamrishwa kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haijuzu kwa wao kufuata sheria isiyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin hadha biwahyin khas min Allah azza wa jalla ilayhi bidhalika, lakini hii ilikuwa ni wahi khas ameletewa Mtume sallama, waambie wakuletee Taurati ili uone ule uongo waliokuwa nao Mayahudi. Lakini haijamaanisha kuwa Mtume sallama aliwakiri kwa waendelee kufuata Taurati wasimfuate yeye, la, haijamaanisha hivyo. Qala wa su'aluhu iyahum an dhalika, na Mtume sallama kuuliza swali hilo, liyuqirru ala ma biaidihim mimma tawata'u ala kitmanihi wa jahdihi wa adami al-amali bi tilka ad-duhur at-tawila, ili wakiri katika kile kilichoko katika mikono yao ambacho wamekubaliana kukificha na kukikanusha na kutokitendea kazi katika miaka yote hayo kutoka aondoke Musa alayhi salatu wasalam mpaka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana badala ya kuwapiga mawe walikuwa wakifanya nini? Wakipaka mashizi usoni, walikuwa watendei kazi. Falamma i'tarafu bihi, walipokiri na kukubali, maa amalihim ala khilafi, pamoja na kuwa wao walikuwa wakifanya kinyume cha ile hukumu iliyo katika Taurat, bianna zaygahum wa inadahum wa takdhibahum lima ya'taqiduna sihhatahu min alkitabi alladhi biaidihim, ule upotofu na inadi waliokuwa nao na kukadhibisha kwao kwa kile ambacho wao waitakidi ni sahihi. Wao hawakatai kuwa Taurati ni sahihi, lakini hawaitendei kazi katika kile kitabu kilicho katika mikono yao. Walipokiri hivyo, bimaana hoja kwa ushafanya nini, ishasimama hapa. Kama kuna maneno yameanguka katika tafsiri ya Ibn Kathir, muona nafikiri kuna matone hivi, sio kwa niko hivyo hivyo, kuna vitone hivi vitatu vinne, imekuwa hivyo, iko hivyo, imacho tu hapo. La, hapa kuna sakht, kwa sababu hapa ametaja qala wa su'aluhu iyahum an dhalika liyuqarrirahum على ما بأيديهم مما تواطؤوا على كتمانه وجحده وعدم العمل به تلك الدور الطويلة، فلما اعترفوا به مع عملهم على خلافه بأن زيغهم إلى آخره، فلما اعترفوا walipokiri hili, katokea nini? Haikumalizika. Umeelewa? Kwa kama kuna sakhta hapa, kuna sakhta hapa. طيب، المهم Muhaqiquna hapa wasema jawabu lake ni kuwa wallahu a'lam, walipokiri waqa'at alaihim alhujja, ikawa hujja ishawasimamia Mayahudi, na hiyo ndio inaolingana na maneno haya. Qala wa'uduluhum ila tahkimi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inma kana an hawa minhum wa shahwatin limuwafaqati ara'ihim la li'tiqadihim sihhata ma yahkumu bihi. Kwa nini Mayahudi walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au hukumu? Al-Imam Ibn Kathir asema kule kuacha kwao kuhukumu na Taurat wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu ya matamanio waliokuwa nayo katika nafsi zao na shahwa ya kuwa huenda hukumu ya Mtume sallama ikaafikiana na rai zao wao ya kupaka mashizi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na dini sahali yasir, kwa wakaona hii dini vile nyepesi, Mtume sallam amefanywa wepesi mambo mingi katika dini yake au katika sheria iliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine hapa tutapata kipengee ambao cha kukwepa kule kuwapiga mawe hawa watu. Kwa hiyo ndio maana wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa waitakidi aliyotumilizwa nao Mtume sallallahu ni ya haki. Mfahamu? Wao wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, sio kuwa hawajui, lakini wakakataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao watangaza kuwa aliyokuja nao Mtume sallallahu si haki, sisi ndio tuna haki, wadai hivyo. Kwa kuna haja gani nyinyi kwenda kwake kuhukumiana wakati nyinyi mwasema kuwa yeye mtume, hamjamuamini? Kwa nini mwenda pale kuhukumiana? Ibn Kathir asema kwa sababu walidhani kuwa kule watapata hukumu nyepesi kuliko ile ambayo iko katika Taurati. Sio kuwa eti waitaka sana hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafuta kipengee tu cha kukwepa ile hukumu iliyoko katika Taurat ambao kwa wao waiona ni nzito kwao. Walihadha qalu, na kwa sababu hiyo wakawa wasema in utitum hadha ay aljalda watahmim, ikiwa atawaambia kuwa wapigwe mijeledi na wapakwe ama wapakwe mashizi usoni, fakhudhuhu ay iqbaluhu, ikubalini hukumu hiyo. Wa in lam tu'tauhu fahdharuhu ay fi qabulihi wattiba'ihi, ikiwa ni kinyume na hivyo basi tahadharini, msikubali. Ikiwa atasema kupigwa mawe, tusikubali hukumu yake, tuikatae. Hivi ndivyo walivyokuwa wakinuia wao, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah وقال تعالى ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja katika hii aya kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atataka kumuonja amtie katika upotofu kwa sababu yake yeye mwenyewe, huwezi kummilikia njia yoyote ya kumuongoza au kumtoa katika mtihani huo. Hawa ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajataka kuzitakasa nyoyo zao. Jazakallahu khairan. Kwa sababu ya uovu waliokuwa nao ndani ya nyoyo zao. Lahum fi dunya khizi, hawa wana khazai hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun adhim. Kisha akasema katika sifa zao hawa, sama'una lilkadhibi ay albatil, ni wingi wa kusikiliza mambo ya batil. Akaluna lisuht, ni wingi wa kula as-suht ay alharam, ni wingi wa kula haramu. Mayahudi katika sifa zao wako hivyo. Wa huwa rishwa, nao ni mlungula, kula mlungula ule rishwa, kama qala Ibn Mas'ud wa ghayr wahid. Ay wa man kanat hadhihi sifatuhu kayfa yutahhiru Allahu qalbahu, ikiwa mtu sifa zake ni hizi, vipi Allah atamtakasa moyo wake wakati yeye mwenyewe ni muovu? Wa anna yastajibu lahu, na atamuitikia vipi maombi yake wakati yeye shughuli yake ni kula haramu? Thumma qala linabiyihi fa in ja'uka, kisha akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fa in ja'uka Ay yatahakamuna ilayka, wakikujia hao Mayahudi kutaka kuhukumiana kwako wewe, fahkum bainahum au a'rid anhum, una khiari kuwahukumu baina yao au wapuuze, usihukumu. Wa in tu'rid anhum falan yadhurruka shay'a, na ikiwa utawapuuza hawezi kukudhuru na chochote. Ay fala alayka an la tahkuma bainahum, hulaumiwi wewe kwa kutohukumu baina yao. Liannahum la yaqsiduna bitahakumihim ilayka ittibaa alhaq, kwa sababu sio malengo yao wao Mayahudi kuja kuhukumiana kwako wewe kuwa waitaka haki, la, wanachokitaka wao ni kuwa wapate ile hukumu wanaoitaka wao katika matamanio ya nafsi zao. Wakiipata wataikubali, wasipoipata hawaikubali. Sasa kwa nini huku waje kwa Mtume sana mkuhukumiana? Asema liannahum la yaqsiduna bitahakumihim ilayka ittibaa alhaq bal ma yuwafiqu ahwaahum, wanachokitaka ni kile kinachofikiana na matamanio ya nafsi zao. Na hili jambo lipo hata kwa baadhi ya Waislamu wakajifananisha kitabia na tabia hii ya Kiyahudi. Bimaana anapouliza suala katika muamala fulani ambao ataka hukumu yake, akaambiwa ni haramu, atafuta mwingine amwambie ni halali, atatafuta njia yoyote. Na kuna dhehebu sasa jipya hili ambalo sasa laanza na mahizbi ndio walioleta hapa. Dhehebu hilo lipi? Uangalie katika kauli za wanavyuoni, ile ambayo yaambatana wewe unavyotaka wewe ifuate, si masala ile ambayo ina dalili, la. Maadamu kuna mwanachuoni ansema, wewe fuata tu. Sikia, na usimlaumu bwana mtu, usimlaumu bwana kama kuna mwanachuoni mwingine anasema hivyo, yeye amfuata kauli ile bwana. La, la, masala si hivyo. Na nani aliyekuambia mtu halaumiwi katika njia hiyo? Bali walaumiwa katika hilo, kwa sababu hakuifuata ile hukumu kuwa ni hukumu iliyo na dalili. Ameifuata ile hukumu kwa sababu shahwa ya nafsi yake yataka hivyo. Kwa mfano, afuate kauli ya mahanafi katika kuwa si sharti kwa mwanamke kuolewa kuwa na walii. Ah, mbona wewe bwana umekwenda ukamuoa yule mtoto wa kike bila walii? Umekwenda kumuoa wenyewe kwa wenyewe kule, yule binti kajiozesha mwenyewe, mbona mfanye hivyo? Sema ah, si mahanafi wanasema yafaa bwana. Umeelewa? Na Mtume sallallahu alayhi asemaje? La nikaha illa biwali wa shahidai adlin. Hadithi siko wazi. Sasa sisi tumpe udhuru, tuseme kwa mfano Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, Imam Abu Hanifa pengine hakufikiwa na hadithi hii. Hatuje bwana, akaja katika madhhab ya Imam Shafi'i, akatizama akakuta kuna jambo fulani yeye walitaka, hapa tuambiwa ni halali na wengine wasema haifai, kwa akalichagua lile jambo sababu nafsi yake yataka. Kisha yuangalia madhehebu ya Hanabila yasemaje, ah, katika jambo fulani hili Hanabila amehalisha na mimi nalitaka, nachukua huku. Kisha kiulizwa sema ah. Na ndio pale alipoletewa kitabu hicho Harun Rashid kama sikukosea, na mmoja katika wanawavyuoni hawa wa aina hii, kamkusanyia kitabu akamhalalishia kila anachokitaka na akamtajia kauli ya mwanachuoni aliyehalalisha kile kitabu alichopewa. Akapewa imma ni Harun au mmoja katika khulafa, akamuita mmoja katika wanawavyuoni wa ahlul hadith, akamwambia angalie kitabu kisha unipe rai yako. Yule imam akafungua kisha akamwambia katibu hadha alkitab zindiq, aliandika kitabu ni zindiq, aliyehalalisha hii si aliyehalalisha hii, na aliyehalalisha hii si aliyehalalisha hii, na aliyehalalisha hii si aliyehalalisha. Yani ametafuta zallatul ulama akazikusanya katika kitabu kimoja, kisha akamwambia hii sasa chukua madhehebu yako. Zandaka, yani achukue kila sehemu ambayo watu wameteleza, yeye achukua huko. Na leo hawa wapo na wapambiwa haya mambo na mashekhe wa kihizbi, hata humu kwetu huko utasikia hii kuna ikhtilafu, hii kuna ikhtilafu, yani ikhtilafu zipo, ikhtilafu zipo, hakuna kauli iliyo na dalili.
Ambayo ina nguvu zaidi ikafuatwa. Lakini ataangalia yule wapi ameteleza mwanawachuoni fulani, basi hapo ndio anapopataka. Kateleza tu mwanawachuoni fulani, atashikilia hapo hapo. Sasa hii si tabia ya Muislamu, hii ni tabia ya Kiyahudi. Mayahudi ndio wako hivyo, kuwa katika hukumu yoyote wanaoifuata waangalia nafsi yake yataka nini, kisha wafuata huko. Yuko tayari aiwache Taurat aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awahukumu ili apate hukumu inayoambatana matamanio ya nafsi yake. Aiwache ile Taurat ambayo iwadai yeye ifuata. Kwa hiyo hii tabia Muislamu chunga, usije ukawa nayo tabia hii. Lakini nakwambia kitu kimoja, wewe ukajifanya ni mtu wa sunna kisha mashehe wako mahizbi, hili jambo utakuwa nalo, hili jambo utakuwa nalo. Kila kitu utaambiwa kuna ikhtilafu, kila kitu kuna ikhtilafu. Si washakuja hapa zakatul fitri wakasema yafaa kuitoa baada ya swala na itakuwa ni zakatul fitri, kisha wakasema kuna mwanachuoni fulani anasema maneno haya, ama hawajasema hivi, wasema. Kisha ukazungumza ukatoa na hadithi ya Mtume sallama, utaambiwa si mwanachuoni fulani anasema hivi. Wewe wacha wazimu, hii dini ni qala Allahu qala rasuluhu. Wewe waambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wasema fulana fulana asema. Wallahi masahaba hawakubali katika hili Abu Bakar na Umar. Wacha huyo shekhe wako fulani na Allan. Ibn Abbas radhiyallahu anhu yushiku an tanzila alaykum hijara min as-samaa, yakaribia nyinyi mtateremkiwa na mawe kutoka juu, adhabu. Aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna li qala Abu Bakr wa Umar. Mimi nawaambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mniambia sema Abu Bakar na Umar. Sasa ikiwa Abu Bakar na Umar hivi ndivyo masahaba wanavyofanya, ikiwa kauli yao imekwenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye atakuwa ana nguvu zaidi katika elimu kuliko Abubakar na Umar katika huu umma? Ili tumwambie sasa, kwa vile wewe unsema na Mtume sallallahu alaihi wasallam ansema, basi kuna uhuru waweza kuchagua ya huyu ama ya Mtume. Hakuna kitu kama hicho. Kosa ni kosa tu, lakini ndivyo wanavoleana. Na ndio maana utaona darasa wewe yasomeshwa hapo, basi utaambiwa hapa kuna kauli nne, hawaambiwi rajiha. Hawa wanasema yafaa, hawa wanasema hivyo, wanasema utafanya hivyo, ukitaka fanya hivyo, kisaidia, na hawa wanasema hivi. Sasa wewe angalia ile ambayo unaona sawa, wewe fuata. Sasa ndio vipi hivi? Akitoka yule mtu pale anatatizika, kisha ambiwa na huyu anayefanya hivi usimkataze kwa sababu kuna mwanachuoni fulani anasema fanya hivi, na huyu usimkataze kwa sababu kuna mwanachuoni fulani anasema fanya hivi. Wakalelewa katika madhehebu ya kufuata hawa ya nafsi, vile nafsi inavyotaka yeye wafuata, si dalili. Haya malezi haya sasa hivi yameanza. Naudhu billahi min sharri haula. Ingawa alhamdulillah wengi katika watu sasa hivi wameanza kuwaelewa, kuwa ukimuuliza swali akuangalia wewe wataka nini, wataka iwe halali ama haramu. Akikuona wewe wataka iwe halali, basi alimea huko. Akikuona wataka iwe haramu, yalemea huko. Lakini hakupi jawabu la moja kwa moja mpaka ajue malengo yako wewe wataka nini, kisha utatolewa fatwa kulingana unavyotaka wewe, ili ukitoka pale ufurahi. Sallallahu alaihi wasallam. Qala rahimahullah ta'ala, قال ابن عباس ومجاهد وعكرمة والحسن وقتادة والسدي وزيد بن أسلم وعطاء الخراساني والحسن وغير واحد هي منسوخة بقوله وأن احكم بينهم بما أنزل الله. وهي حكم فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط. Ilifutwa ile hukumu ya kuhukumu kwa Taurat na hii aya wa anihkum bainahum bima anzala Allah, kuwa ukihukumu hukumu kwa kile ambacho Allah amekuteremshia wewe katika sheria. Wamekuja kwako wahukumu kwa sheria ya Allah aliyokuteremshia wewe. Wa in hakamta fahkum bainahum bilqist ay bilhaqqi wal adl, na ukihukumu baina yao hukumu kwa haki na uadilifu hata kama makafiri. Wa in kanu dhalamatan kharijina an tariq al-adl, hata wakiwa wao ni madhalim wametoka nje ya njia ya uadilifu, Wewe hukumu baina yao kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wenye kufanya uadilifu. Aya inayofuata ya 43, يقول الله سبحانه وتعالى: وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Aya 43 Allah subhanahu wa ta'ala sema: وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله، أي وإن أمر هؤلاء لعجب. Jambo la hawa Mayahudi la ajabu sana. Allah sema jambo lao hawa Mayahudi la ajabu sana. Kwa nini? Fahum yakfuruna bika, wao wakukufuru wewe, hawakukubali wewe kuwa nani? Ni mtume, hawakufuati. Wayatahakamuna ilaika, lakini wataka kuhukumiana kwako. Tama'an fi hukmika bima yuwafiqu ahwaahum, wakiwa na tamaa kuwa hukumu yako itaafikiana matamanio ya nafsi zao. Wahum indahum at-taura, na wao wana Taura, Taurati aliyoteremshiwa Musa, allati yaz'umuna al-iman biha, ambayo wao wadai kuwa waiamini. Fiha hukmu Allah, ndani ya hiyo Taurati kuna hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, ay thumma yu'riduna an hukmika idha lam yuwafiq ahwa'ahum, kisha na wewe ukitoa hukumu ikiwa haiambatani na matamanio yao hawaikubali hukumu hiyo. Si washambizana, in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tutauhu fahdharu. Kuna faida gani? Hawa watu kushangaza, kuna faida gani sasa nikitoa hukumu ambayo haiendi sawasawa na matamanio ya nafsi zenu, hamtaikubali? Mwataka hukumu itoke kwangu ambayo yaafikiana na vile mnavyotaka nyinyi. Ndio maana Allah akasema jambo lao la ajabu hawa. Wao wasema hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waamini Taurat. Mbona wasihukumiane katika Taurat? Na kuna hukumu ya Allah pia kule. Waja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa hukumu ikienda kinyume na matamanio ya nafsi yao, hawaikubali hukumu kama ile. Sasa mwajia nini huku wakati hamna haja nyinyi na hukumu yake? Bali wanachokitaka ni kufuata matamanio ya nafsi zao, wapate hukumu inayokwenda kinyume na Taurat, lakini yaambatana na matamanio ya nafsi zao, wataichukua hukumu kama ile. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma yatawallawna min ba'di dhalik wama ulaika bilmu'minin fajama'u baina al-kufri bima fi kitabihim wal-i'radi an hukmika, wakakusanya vitu viwili, kukufuru kitabu chao walichoteremshiwa ambacho wadai wao wakiamini, na huku wapuuza hukumu yako kwa sababu yenda kinyume na matamanio ya nafsi zao. Wama sani'u haula'i bisani'i almu'minin, na kitendo wanachokifanya wao si kitendo kinachofanywa na waumini wa kisawasawa. Falaisu idhan min almu'minina bika wa bima ji'ta bihi, kwa hawa hawaamini kile ulichoteremshiwa wewe na kile ulichokuja nacho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo aya inayofuata. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله: ثم قال تعالى منكرا عليهم في آرائهم الفاسدة. Allah subhanahu wa ta'ala hapa akasema katika kuwakemea na kuwafanyia inkar rai zao mbovu, wa maqasidihim zaigha, na malengo yao yaliyopinda mapotofu, fi tarkihim ma ya'taqiduna sihhatahu min alkitabi alladhi biaydihim, katika kuacha kwao kile wanachokiitakidi kuwa ni sahihi katika kile kitabu ambacho kipo katika mikono yao, alladhi yaz'umuna annahum ma'muruna bitamassuki bihi abadan, kitabu hicho cha Taurat wao wadai kuwa wameamrishwa na Allah kushikamana nacho abadan. Na kitu kimoja nitakueleza kuhusu Mayahudi. Mayahudi si kama Manasara. Si kama Manasara kivipi? Yani Manasara wao wamwabudu Isa alayhi salatu wassalam na wasema kuwa Isa ndiye Allah, iyadhan billah, au ibn Allah.
Mayahudi hata hawa leo ukiwauliza swali hili, kwa mfano wewe wataka kufanya ibada yako ukakuta msikiti ule pale na kanisa, utaingia wapi? Na uovu waliokuwa nao wale mijitu miovu, atakwambia mimi nitaingia msikitini, sio ifanye ibada yangu kwenye kanisa. Kwa nini wafanye hivyo? Asema kwa sababu kule kwenye kanisa kuna masanamu kule, na wao wasema kuwa wale makafiri. Hujaelewa? Maanake Muislamu waita wale makafiri. Jambo la ajabu katika watu wajinga kabisa katika kutojifahamu manasara. Wallahi, ukiona hali ya manasara leo utajua maneno ya Allah ni kweli. Wala dhalin, wa kwanza wanaoingia hapa manasara. Leo manasara wana wazayuni katika manasara ambao wao nguvu zao wapelekea nani? Mayahudi, kwa ndugu zetu tuko na wao. Wasijue kuwa Mayahudi waitakidi nini kuhusu wao. Si mnafahamu nazungumza nini? Yani lau kama kwa mfano manasara wangesema sisi tuwasaidia Waislamu, mfano kidogo utasema hawa kwa nini? Kwa sababu Waislamu hawamtukani Isa wala hawamtukani Maryam. Kuna sura katika Qur'ani inaitwa Maryam. Kadhalika ukiangalia katika Quran, Isa alayhi salatu wasalam ni mtume katika mitume wa Allah, anaheshimiwa na Waislamu na tuamini kuwa atarudi akhir zaman katika ashratu saa al-kubra, na tumuamini alayhi salatu wassalam. Huku upande wa Mayahudi wana maneno machafu sana. Allah asema wabikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima. Hawa mabwana wazungumza maneno machafu sana dhidi ya mama yake Isa alayhi salatu wassalam, wakamsingizia kuwa Isa ni mtoto wa nje ya ndoa na mama yake kuwa alikuwa akijiuza, kwa maneno machafu kama haya. Lakini waona wale manasara wamewang'ang'ania wale, wasema hawa tuko na wao, na wale wajua kama hawa wajinga watumia. Hivi ndivyo inavyokwenda. Na sijui kwa nini, sijui akili zao ziko wapi watu hawa. Hawaamini chochote katika kile ambacho wao waamini, na hivyo hivyo wako na wao dhidi ya Waislamu. Alhasil, Mayahudi hawaamini nasikh na mansukh katika itikadi yao. Mayahudi hawaamini kuwa hukumu yafutwa yaletwa nyingine, na ndio hapa akasema Kathir, alladhi yaz'umuna annahum ma'muruna bitamassuki bihi abada, wao wadai kuwa wameamrishwa kushikamana na Taurat abadan, kuwa hukumu ya Taurat itabakia ila qiyami saa, haitafutwa na hukumu ya mtu yoyote mwingine, aya mtume yoyote mwingine atakayetumilizwa. Mafahamu vizuri. Lakini kuna swali mimi nitakupa, ikiwa imetokea siku yoyote umemkuta Myahudi azungumza kuhusu dini, muulize hili swali kama atakujibu. Wao wasema haiwezekani kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ihukumiwe kisha ifutwe. Si umeelewa nazungumza nini? Wasema haiwezekani kuwe na hukumu kisha ile hukumu ifutwe huko mbele, hawaamini. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ila akhir al-ayat. Sababu walikuwa wataka kuitia shaka Quran kwa zile hukumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala azileta mwanzo, kisha aleta hukumu nyingine yafuta ile ya nyuma, wakata kutia shaka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajibu kuwa aya yote inayofutwa, hukumu yote inayofutwa inayokuja mbele yake ni bora zaidi kuliko ile iliyofutwa. Na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala awakataza Waislamu polepole jambo fulani. Kwa mfano ukiangalia katika jambo la pombe, pombe imeanza mwanzo walikuwa wakinwa hawakukatazwa, kisha ikaja la taqrabu salata wa antum sukara. Tayib, msikaribie swala mkiwa mmelewa. Kwa hivyo hapa itabidi salatul fajri mpaka adhuhuri, mtu akielewa alfajiri aweza kubakia na ulevi mpaka adhuhuri, kwa hivyo awacha. Haya, ukishamaliza kuswali adhuhuri na alasiri iko karibu sana, alasiri maghribi iko karibu, maghribi isha iko karibu. Kwa hiyo itakuwa takriban nusu ya siku yake kufanya nini? Hakunwa.
Anapomaliza salatu al-isha, yule ambaye atakakuno ndo atakuno, yuenda kulala mpaka asubuhi. Kwa ikawa polepole waanza kuzoea kufanya nini? Kuacha. Na ndio maana ilipofikia, kwa sababu ulevi ni kitu ngumu kwa mtu kukiwacha moja kwa moja. Kwa hiyo Allah akaenda na wao subhanahu wa ta'ala tadarrujan, polepole mpaka wazoee. Iliposhuka aya innamal khamru wal maisiru al-aya, moja kwa moja masahaba wakafanya nini? Wakaachana nayo. Mpaka aya iliposema fahal antum muntahun, wakasema intahaina, intahitosha, tushakomeka, tosha. Wakaimwaga ile pombe yote. Madina ikawa wamemwagwa pombe yote ilikuwepo wakati ule. Masahaba wakakubali hukumu. Sasa Mayahudi wao wasema haiwezekani Allah kuhukumu hukumu kisha ile hukumu ibadilike. Sasa muulize swali, Adam alipoteremshwa katika huu ulimwengu, na uzuri hilo tuamini sisi na wao pia waamini. Wao waamini kuwa baba yetu ni Adam, hatukhtalifiani katika hilo. Adam alipoteremshwa katika hii dunia na Hawa, walikuwa wakizaa watoto wakioana vipi? Muulize hilo swali. Walikuwa wakioana vipi? Sema wakioana tumbo hili, wakioana tumbo lile lingine, sio? Soma mpaka katika Suratul Maida pale mwanzo mwanzo, watlu alaihim naba bani adama bilhaq. Sasa muulize hivi, ilikuwa yafaa kwa ndugu kumuoa ndugu yake? Sababu mama yao ni yule yule Hawa na baba yao ni Adam. Ilikuwa yafaa ama haifai? Ndio utajua kama ni Myahudi huyo. Maana hapa ashajua ushamkamata, itabidi aseme ilikuwa fanya nini? Yafaa. Muulize sasa, wewe yafaa kumuoa dada yako? Atakwambia hukumu yake nini? Kwa haifai. Kwa hiyo hukumu mbona ilikuwa mwanzo yafaa kisha ikawa haifai? Hana pa kukwepa hapo. Huu mfano mmoja tu kuonyesha kuwa hukumu yaweza kuwa kwa wakati fulani imewekwa kwa maslaha fulani ya wakati ule, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu kwa hukumu nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu na anachokitaka yeye, wala hakuna mtu aweza kuleta upinzani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama nani? Kwa hivyo hili jambo la kuwa hukumu yafutwa lipo, hata wao pia wajua hivyo, lakini hapa wadai kuwa wao wameamrishwa kuifuata Taurat. Aje atakayekuja, hakuna mtume mwingine atakuja afute hukumu ya Taurat. Hivi ndio wanavyodai. Thumma kharaju an hukmi, kisha wao wao watoka katika hukumu ya nini? Ya Taurat na kuiwacha. Waadalu ila ghairihi mimma ya'taqiduna fi nafsi al-amri butlanahu wa adama luzumihi lahum, kisha wakaiwacha Taurat wakaenda kwa nyingine katika ambayo waitakidi wao katika nafsi ya amri kwa hili jambo ni batil. Wao waitakidi kwa Mtume Muhammad sallam si mtume. Hivi ndio wanavyodai. Sasa vipi nyinyi mwaitakidi kuwa huyu si mtume na sheria aliyokuja nao si sheria ya Allah? Mwadai hivyo. Mbona tena muende muiwache Taurat muende kwake mkahukumiane? Mbona jambo lao la ajabu hawa? Faqala wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmu Allah thumma yatawallawna min ba'di dhalika wama ulaika bilmu'minin. Ay thumma madaha at-taurata allati anzalaha ala 'abdihi wa rasulihi Musa ibn Imran faqal, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaisifu Taurat ile aliyomteremshia Musa ibn Imran alayhi salam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 44, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Ay inna anzalna at-taurata ala Musa alayhi salam, hakika sisi tumeiteremsha Taurat kwa Musa alayhi salatu wassalam. Fiha hudan wa nur, ay fiha irshadun wa dalalatun ala alkhairi wa nurun yustada'u bihi, ndani yake kuna muongozo na maelekezo katika khairi. Maneno nasoma kwenye hii mukhtasara kisha nitarudi hapo. Taurati ilikuwa ni nuru kwa yule anayetaka mwangaza katika njia ya maisha yake, wakati ilipoteremshwa, wakati wake ilipoteremshwa kwa Musa alayhi salatu wassalam. Qala Allah ta'ala yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu Lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada, ay yahkumu biha anbiya'u bani Israil alladhina inqadu lillahi bit-ta'a. Wahukumiana kupitia Taurati hii manabii wa Banu Israil, kwa sababu baada ya Musa kumetumilizwa manabii wengi hata kabla ya Isa alayhi salatu wassalam, na kila nabii anayetumilizwa au aamrishwa kuhukumu kwa Banu Israil kwa kutumia nini? Taurati aliyoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam. Manabii waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakanyenyekea kwake kwa kumtii, asema warabbaniyuna yahkum biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Kwa wale Mayahudi walikuwa wakihukumiwa na mitume wao kupitia nini? Taurat. Warabbaniyuna walahbaru, ay wayahkumu biha alulama walfuqaha alladhina yurabbuna an-nas, na pia wahukumu kwa kupitia Taurati hii katika hao waliopita umma wa Mayahudi ule, wana wa vioni na fuqaha wanaoifahamu dini ya Allah na sheria ya Allah katika Taurat, wale ambao ni walezi kwa watu, arabbaniyun, sababu wanawavyuoni ni walezi wanaowalea watu katika kheri na kuelekeza katika yale ambayo yana manfaa na fi dunya wal akhirah. Bimastuhfidhu min kitabillah, ay limastahfadhahum Allah ala kitabihi waja'alahum umanaa alayhi yahfadhunahu min at-tahrif wat-tabdil wa kanu alayhi shuhada. Na hawa wanawavyuoni wa Banu Israil, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Taurat kuwa ni amana kwa wao waihifadhi, isizidishwe wala isipunguzwe. Eleweni vizuri. Vile vitabu vilivyopita walikuwa wale umma wakiambiwa walinde wenyewe, isipokuwa Quran, kwa sababu hakuna tena kitabu kitakachoteremshwa baada ya Quran. Allah akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha ukumbusho hii Quran na sisi ndio tutakaoihifadhi. Hatukuwaachia ummati Muhammad kuhifadhi, ni sisi tutaihifadhi wenyewe. Yani Allah atakihifadhi kitabu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na ndio leo huwezi wewe kuongeza hata haraka katika Quran. Ukifikiria usiku kuamini na kubadilisha Quran, usubuhi ukiamka usikia watu watangaza fulani muongo. Kitabu kimehifadhiwa na watoto wangapi ya Rabbi? Alhamdulillah. Wangapi wamekihifadhi kitabu katika vifua vyao, mbali kukwambia misafu. Na ndio leo mtu akikwambia Qur'ani yabadilishwa bana, intolewa Qur'ani mpya, hata usio na wasiwasi. Wewe wachana ile badilishwa, njoo hapa msikitini tutakupa moja nzuri haijabadilishwa. Usitusumbue vichwa bana. Oh, wajua ataka uzungumze bwana. Kuna mmoja anambia bwana zungumza, kuna Qur'ani mpya. Sikiliza bwana. Kuna mzee mmoja alicheka, alimwambia angalia, usijitie dhiki. Mimi nitakuletea nao nyumbani, nitakuletea mmoja msaafu haujabadilishwa, wewe shika huo usome. Achana na huu mwingine. Ya akhi, hakuna mtu aweza kubadilisha hii Qur'an hata ukafanya nini. Hata ukafanya nini. Na Imam Shawkani rahimahullah ta'ala kaeleza kisa cha yule Myahudi aliyetaka kuhakikisha kwa hii Qur'ani ni haki au si haki. Akaenda akaandika Taurat, akaongeza akapunguza, na Injili akaongeza akapunguza. Kisha akaileta sokoni akauza, jamaa wakanunua. Mayahudi wakainunua ile Taurati yake na Manasara wakainunua ile Injili. Kawaangalia hao wakaenda zao na wakurudi kulalamika. Akaanza kuandika Quran sasa. Kaiandika, kabadilisha badilisha, kisha akaenda akaiuza. Akienda kuiuza, yule mtu wa kwanza tu akifungua ule msahafu akamtupia usoni. Akasema akanitupia kwenye uso wangu. Kwa nini? Ambia hii si Qur'an wewe. Kuna mambo mengi hapo umetiatia mambo hapo, Qur'an gani? Qur'an iko hivi. Yule bwana hapo hapo kuona kitendo hicho tukasema ashhadu an la ilaha illallah na Muhammadur rasulullah, hii kitabu ni haki. Ni haki bila shaka. Hakuna anayeweza kuongeza wala kupunguza katika Qur'an, hata ukafikiria vipi.
Na huwezi kuleta mfano wake. Yani lau kama utajaribu tu utajulikana kuwa wewe ni muongo na hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo lakini umma waliopita walikuwa wakiambiwa hifadhini wenyewe kitabu kisizidishwe na kupunguzwa. Kwa ikiwa watasimama wanaovyuoni kisawasawa kwa kipindi kile cha mwanzo mwanzo walikuwa wakifanya nini? Wakihifadhi, hakuna mtu aweza kuongeza wala kupunguza. Sikilizeni vizuri. Ni nani wanaoongeza na kupunguza katika dini? Ha? Naam? Manasara? La la la. Watu wa aina gani katika dini? Naam? Mbona ukelele? Nitaka kusikia mmoja mmoja. Huyu bwana nyosha mkono, eh? La la. Nasema ahsant, ahlul bid'ah wanaobadilisha kuongeza katika dini na kupunguza nani? Ahlul bid'ah. Tumeelewana? Ahlul bid'ah wote, makhurafi, mashia, nani wote kazi yao ni kuongeza kupunguza katika dini. Sasa kulikuweko na ahlul bid'ah wakati huo katika hiyo dini walikuwa wakifuata sheria hiyo wakifuata, kulikuwa na ahlul bid'ah. Wale ahlul bid'ah wakawa waongeza wakipunguza. Wale wanawavyoni wakanyamaza, hawakuwakataza. Walipofanya hivyo ikawa ni sababu ya vitabu vyao kufanya nini? Kuharibiwa. Kwa hiyo jamaa wakaongeza wakapunguza katika vitabu vyao. Mmeelewa? Lakini si katika huu umma, kwa sababu hakuna mtume atakayetumilizwa. Mtume Muhammad sallam ndiyo wa mwisho. Allah akajaalia ulama ambao ndio warathatul anbiya. Kukatokea katika wanawavyoni katika kila asr wa ummati Muhammad ambao hawakubali mtu yoyote aongeze chochote katika dini. Allah akawachagua wanawavyuoni ambao yoyote akisema chochote katika dini ambacho hakipo, bilmirsad, wasubiri tu, ukisema tu wao watafichua kuwa hili halipo katika dini. Sasa wale wanaosema kuwa kazi yao wao kuongea watu tu, sisi si Mayahudi baba. Kama wewe umeleleka Kiyahudi ni wewe. Hatuwezi kuwanyamazia watu wa bid'a waongeze katika dini na kupunguza. Lau kama tutawawacha watu wa bid'a waongeze katika dini na kupunguza, watu watakulia hawaijui dini sahihi iliyokuja na Mtume Muhammad sallam ni ipi, hawatajua. Mtume SAW sallam asema, da'uni ma taraktukum, niwacheni vile nilivyowawacha vile vile, msiongeze wala kupunguza. Fa innama ahlaka man kana qablakum, waliangamia wale waliokuwa kabla yenu. Kathratu sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim. Ona, walipokhtalifiana mitume wao kinyume na vile mitume wao walivyokuja nayo ile sheria, ikawa ni sababu ya kuharibu na kuangamia. Kwa hao wakapewa hiki kitabu wakilinde, minat tahrifi wat-tabdil, wakanu alayhi shuhada, ay waja'alahum umanaa alayhi, wakawekwa wao ndio wenye kuaminiwa kukitunza kile kitabu. Yahfadhunahu min at-tahrif wat-tabdil wa hum shuhada'un alayhi bi annahu haqq, na wao ni mashahidi kwa hii kitabu kilioteremshwa na Allah ni haki. Wa ilayhim yarji'u an-nasu fi amrihi, na kwa wao hawa wanaoviona watu walikuwa wakirejea kwao katika amri na ufungamana nini na ile Taurat. Kasema fala takhshaw an-nasa wakhshawni wala tashtaru biayati thamanan qalila fala takhafu ayuha al-yahud an-nas wakhafuni wahdi. Kisha wakaambiwa msiogope watu, niogopeni mimi peke yangu. Wala ta'khudhu badalan min al-hukmi bima anzala Allah thamanan qalilan min ri'asatin au jahin au malin, wala msichukue badala ya kuhukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala mkachukua thamani duni chache katika uongozi na cheo na mali, mkawacha hukumu ya Allah kwa ajili ya hivyo vitu. Kisha Allah akasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ay waman lam yahkum bima anzala Allah min alwahi, na yule asiyehukumu kwa kile Allah alichokiteremsha katika wahi, mustahillan lidhalika, akiwa ahalalisha hilo tendo la kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, au mufaddilan alayhi ghayrahu, au akafadhilisha hukumu nyingine juu ya hukumu ya Allah, Au musawiyan lahu ma'ahu, au akaweka sawa hukumu ya kibinadamu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul kafiruna haqqan, hao basi watakuwa ndio makafiri haswa, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa wakaelekezwa kuwa msiwaogope watu kwa kuhukumu kwa sheria niliyoiteremsha, mkaiwacha kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Na leo sisi tupata funzo pia hapo, msiogope watu kwa kuwa watasema wale mutashaddidun, wale watakaifuatwa vile vile dini. Tubakie hapa hapa. Hivi ndivyo dini alivyokuja nao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama vile masahaba waliwaambia tabi'in, angalieni hivi ndivyo tulivyopokea na sisi tuwaachieni nyinyi, na nyinyi mfikishe kwa wale watakaokuja baada yenu. Na wao wakapokea wanaovyuoni wa hadithi na sunna, wakawafikishia atba' at-tabi'in, wakawaambia hivi ndivyo tulivyoachiwa na nani? Na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwaachieni nyinyi. Wa hakadha, ikawa wanaovyuoni wa sunna wapokezana ilmu vile vile alivyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka asri yetu hii ya leo, dini ikabakia safi kabisa. Sasa wewe mwenyewe ukitaka ukhurafi, ukitaka ushia, ukitaka upuzi kama huo ongeza na kupunguza, hiyo ni we mwenyewe umejitakia, lakini sheria ya Allah imehifadhika vizuri kabisa, alhamdulillah. Kuna kipi wakitaka kitabu cha Allah kipo, alhamdulillah. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imehifadhiwa, maneno ya salafu salih yamehifadhiwa, itikadi ya salafu salih ipo katika vitabu wamekusanya ahlus sunna. Na sisi tukisema kuwa yajibu mutaba'at as-sunna, ni wajib kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wajib kufuata fahamu ya salaf, tumaanisha ijmaa ya salaf, sio kweti kuna mtu mmoja alikuwa yofikiria hivyo au mwingine. La, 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 hawakukhtalifiana salafu salih katika ile itikadi waliokuwa nao, wote ni ile ile moja. Na ukitaka kujua, angalia vitabu vya itikadi walivyoviandika salafu salih, utakuta kuwa vyote vazungumzia kile kile kitu kimoja, itikadi yao ni hii moja, hawajakhtalifiana ridwanullahi ta'ala alayhim. Tayib, mtu aweza kuja hapa akasema, waona wasema hakuna ikhtilafu katika itikadi, lakini iko. Kisha atakuletea hivi katika mizani inayopimwa ni amal ama ni yule mtu ama ni zile nyaraka za amal zilizoandikwa amal. Wanaoviona wamekhtalifiana. Tukwambia baba we, hebu elewa hapa msingi ni kuamini mizani. Hakuna ikhtilaf kuwa wanawavyuoni wote au ahli sunna wote wakubaliana kuwa kesho akhira kuna nini? Kuna mizani. Ama masala ya kuwa kinachopimwa ni binadamu yule anayefanya amal ama ni nyaraka, ama hii ni masala far'i, sio asl. Sisi tukhtalifiana ahlul bid'a, wale ambao wapinga kuwa hakuna nini, hakuna mizani, tuzungumzia hilo. Lakini utaona wakija na shubha kama hizi, shubha dhaifu, na sababu ya kufanyia kwa sababu hawasomi aqida, hawaisomi aqida, wajiita tu mimi mtu wa sunna bana. Kuna wengine ufurahi so mi wahabi, hata usulu thalatha hajasoma, hata usulu thalatha ile hajasoma, kama yeye ansomeshwa basi hajaisomesha hata siku moja. Misikiti bwana, watu wameiwacha wallahi, subhanallah, haitumiki na ile kazi yake kamilifu. Mbali na ibada tukufu ya swala, watu wanaoswali alhamdulillah ni khairi kubwa hiyo, bado kuna mengi yafaa kufanywa ndani ya misikiti. Misikiti bwana yatakana iwe na halakati za Quran, iwe na halakati za ilmu, umma wafaidika wakati wote. Mtu akiingia msikitini salatu dhuhuri, salatu al-asri, ama baina al-maghrib al-isha, aingia msikitini afaidika, yuondoka pale akiwa amepata kitu cha maana, ilmu. Lakini nenda misikiti ya mahizbi kelele tu. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, hawa hizbiyun hawa hapa Mombasa, hapa nazungumzia Mombasa sababu ndio mji tuishi sisi hapa. Kabla masalafi hawajaanza kutoa yani da'wa salafia kufahamika na kuwa na halakat ilmia katika misikiti, kulikuwepo na darasa? Hebu semeni ukweli, zilikuwepo? Ha? Ilikuwa Ramadhani mpaka Ramadhani, au wale hata watakao kuwa na darasa pale mara wasikia miezi miwili hayuko, mwezi siku mbili tatu, miezi miwili hayuko, Ramadhani mpaka Ramadhani. Masalafi walivyokuja wakaanza kusomesha misikitini mwao, jazakumullahu khairan, jamaa wakaona wale customer wetu tutawakosa, maana ni customer wale.
Tutawakosa. Maana kila siku tutaja kuambiwa, wale bwana wasomesha, mbona nyinyi hamsomeshi? Wale bwana misikitini kwao wasoma bwana, nyinyi hamsomeshi. Basi mashallah wakajikakamua kakamua angalau weekendi. Weekendi, sababu watu wakiti kwenye baraza tu ya kahawa na kula kula nini labania na kashata na kupiga kahawa chungu pale na kahawa tamu na chai, afadhali tuwalete. Sasa yabidi zile darasa ziweza kupamba barza ili wasikimbie. Basi ndio wakaanza hivyo. Wallahu almusta'an. Almuhim, ahlul bid'ah si wa kunyamaziwa. Wakinyamaziwa wataharibu hii dini. Allah subhanahu wa ta'ala ahadi hii aliichukua kwa wanawavyuoni alipoiteremsha Taurat. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Allah amechukua ahadi kwa wale aliowapa kitabu kuwa wataibainisha Taurat kwa watu wao wala hawataificha. Lakini je, walitekeleza ahadi hiyo? Qala fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaitupa nyuma kwenye maungo yao, wakaiwacha. Ni ahadi walikuwa wamechukuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah akaisifu Taurat hapa akasema, فقال وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله؟ فقال إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا، أي لا يخرجون عن حكمها ولا يبدلونها ولا يحرفونها. Hao mitume waliojisalimisha kwa Mola wao walikuwa wakihukumu na Taurat, hawakuongeza wala kupunguza wala kubadilisha kitu. والربانيون والأحبار أي وكذلك الربانيون منهم وهم العلماء والعباد، walezi katika wao ambao ni wanawavyuoni na watu wa ibada, watawa. Wal ahbaru hum ulama, na ahbar, habr ni mmoja, ahbar ni wengi, ni wanawavyuoni wa Kiyahudi wakiwaita ahbar. Bima stuhfidhu min kitabillah, ay bima studi'u min kitabillah alladhi umiru an yudhhiruhu wa ya'malu bihi. Kwa hiyo wamepewa kitabu cha Allah wakilinde na kuamrishwa kukidhihirisha na kukitendea kazi. Wakanu alayhi shuhada, walikuwa ni mashahidi kuwa ni haki ili Allah ameiteremsha. Fala takhshaw an-nasa wakhshawni, ay la takhafu minhum wa khafu minni, msiwaogope watu mkaficha, niogopeni mimi. Hao watu hawatakufaa chochote mbele ya Allah. Wala tashtaru biayati thamanan qalila waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika hum kafirun. Fihi qawlan sayati bayanuha. Ni aya inshallah tutakuja kueleza sababu hapa sasa aya zinazofuatana, faulaika humul kafirun, faulaika humul fasiqun, faulaika hum adh-dhalimun, taeleza insha Allah taala kufru inakusudiwa hapa ni ipi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.